Hey guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika keki. Keki ya vanila, jinsi ya kupika kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kuipamba. Kwa hiyo kaa na mimi, angalia video yangu mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya kwanza, unapopika keki huwa tunakuwa na ingredient mbili. Kuna dry ingredient ambayo ni unga na kuna ile wet ingredient ambayo inahusika na mayai na vitu vingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza, huo ni unga wangu robo au gramu 250. Ninachuja kwanza. Kwa nini ninachuja? Ili niondoe uchafu wowote ambao utakuwa kwenye unga. Kwa hiyo hatua ya kwanza, chuja unga wako. Kama hivyo hapo ninavyoonyesha. Chuja unga wako kuondoa takataka yoyote ile ambayo inaweza ikawa kwenye unga ulionunua. Na unga mzuri wa keki ni unga wa PPF, mimi ninautumia siku ya leo, lakini unaweza kutumia unga wowote ule ambao wewe uko nao, unga wa ngano wa kawaida. Baada ya kuchuja kama hapo, hatua inayofuata nitaweka baking powder. Baking powder inaonekana hivi, sio baking soda, baking powder. Baking powder kijiko kimoja cha chakula inatosha kwa keki ya gramu 250 ya unga. Ukiweka baking powder unachuja. Umeona, baada ya kuchuja uchafu unaotoka ndio ambao hatuhitaji kwenye keki yetu, tunaweka pembeni. Alafu hatua inayofuata utachanganya baking powder yako na unga wako. Tumia muda kuchanganya ili kuhakikisha baking powder imechanganyikana vizuri na unga wako. Hiyo ni hatua ya kwanza, unaweka unga pembeni. Hatua inayofuata tunaenda kutengeneza ingredient ya pili ambayo ni wet ingredient. Hapa nimetumia Prestige au Blue Band, ni gramu 100 kama unavyoona, gramu 100, lakini unaweza kutumia hata gramu 200 kwenye hii recipe, ni sawa kabisa. Hatua ya kwanza unalainisha kwanza Blue Band yako kuhakikisha imelainika, na hatua inayofuata tunaweka sukari, na sukari nimetumia ni gramu 200 za sukari. Unaweka kidogo, unachanganya kwanza na kijiko, maana nikichanganya na mashine itaruka. Kwa hiyo nahakikisha imeshachanganyikana, ndo nakuja ninachanganya na mashine. Kama hauna mashine unaweza ukatumia kile kimpakuo kile ambacho huwa kinatumia kuchanganya na mkono, unaweza ukatumia, lakini ile huwa unatumia muda sana, kwa sababu hapa tunataka sukari ichanganyikane na Blue Band mpaka iwe nyeupe. Kwa hiyo wakati unachanganya nyumbani, hakikisha unachanganya mpaka inaonekana hivyo, na inatakiwa iwe nzito, isiwe nyepesi. Ikiwa nyepesi keki yako haitasimama, ukija kuipamba keki inaanguka. Kwa hiyo hakikisha hapa inakuwa nzito. Ni hatua nzuri, ni hatua muhimu katika upikaji wa keki yako. Hakikisha unachanganya mpaka inakuwa nzito nyeupe. Ni sukari na Blue Band. Unafanya kama inavyoonekana hapo. Kama unatumia mkono, jipe muda dakika 15 mpaka 20, lakini nakushauri uwe na mashine, sio bei ghali, unazipata tu madukani, na mchanganyiko wako utaonekana kama inavyoonekana hapo. Hatua inayofuata tunatumia mayai. Tumia mayai yako makubwa matatu. Mayai ni ya kienyeji au ya kisasa, yale ambayo wewe ni karibu kuyapata. Hatua ya kwanza, yai lako huwa tunagongelea pembeni kwenye kibakuli kabla ya kuweka kwenye unga wetu direct. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukanunua yai ukakuta limeharibika. Unapoweka kwenye unga direct, unaweza ukaweka yai lililoharibika na ukaharibu kila kitu ambacho umekwisha kutengeneza. Kwa hiyo huwa tunaweka kwenye bakuli, alafu tunaanza kuweka yai moja moja kwenye mchanganyiko wetu, alafu tunakoroga. Unakoroga kuhakikisha yai limeshikamana vizuri na sukari na Blue Band. Kumbuka yai ni kama simenti ya keki yako. Yai ndo inashikilia kila kitu kwenye keki yako. Kwa hiyo kwa wale ambao keki zingine zinakuwa haziumuki, keki inatoka imeshikamana kama ugali, hiyo ni kwa sababu unakuwa umekosea vipimo, lakini pia kwenye mayai hujazingatia. Yai ndio inashikilia keki yako, keki yako inatoka na kila kitu kinawekwa pamoja na yai. Kwa hiyo unaweka yai moja baada ya nyingine, unakoroga kuhakikisha imechanganyikana na Blue Band pamoja na sukari yako. Utafanya hivyo kwa mayai yako yote matatu, na baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri kabisa kuhakikisha kila kitu kimeshikamana. Hatua inayofuata ni ladha. Baada ya yai, ili ni yai la mwisho, nilisahau yai la mwisho, unachanganya vizuri. Hatua inayofuata ni tunaenda kuweka ladha. Na kwa siku ya leo mimi nitatumia ladha yangu ni ya vanilla. Kama unapenda ladha nyingine unaweza ukatumia, maana wengi wetu tumezoea keki za vanilla. Kwa kama wewe unapenda ladha nyingine tofauti na vanilla, kuna passion, kuna ladha ya strawberry, kuna ladha ya machungwa, kuna ladha ya malimao, kuna ladha nyingi tofauti tofauti. Lakini siku ya leo tunaenda kutumia ladha ya vanilla. Nitaonyesha hapo kuna ile vanilla nyeusi na kuna ile vanilla nyeupe. Mimi napenda kutumia vanilla nyeupe kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye keki huwa inashika kwa haraka, tofauti na hii ambayo ninakuonyesha hapo, hiyo vanilla nyeusi. Wengi wetu tunatumia hiyo nyeusi, lakini kwa keki sana sana tumia vanilla nyeupe. Hii ni colorless, ni nzuri, alafu inashika, yani harufu yake inakaa kwenye keki muda. Kumbuka vanilla unapoweka hii ni kama alcohol, imetengenezwa na alcohol, ina tabia kuvepa. Kwa hiyo unaweza ukaweka baadaye ukashangaa, yani unasikia harufu ya vanilla kwa mbali na keki ni ya vanilla. Kwa hiyo kama una uwezo wa kupata vanilla nyeupe ni sawa itumie, lakini kama una nyeusi pia ni sawa, endelea kutumia. Baada ya hapo changanya vizuri, kwa sababu vanilla ndio inaenda kukata harufu ya mayai ambayo tumeweka. Kwa hiyo vanilla tunaweka hapa, tukiweka mayai na mwisho kabisa tukimaliza tunaweka tena vanilla. Baada ya hapo tunaweka unga wetu ambao tulikwisha kuutengeneza tukauweka pembeni. Nitaweka unga wangu, nishasema ni unga robo, naweka kidogo kidogo. Leo ni maziwa ya chai nimeyachemsha vizuri, naweka ni mils 125, na hicho ambacho nimewekea kimeandikwa kabisa hapo chini mils 125. Kwa wale wenye measuring cups natumaini tunaelewana. Baada ya hapo utakuwa unaweka unga kidogo, maziwa kidogo, unga kidogo, maziwa kidogo mpaka unamaliza mchanganyiko wako. Kumbuka kuweka kidogo kidogo, na hapa hatutumii, kama unatumia mashine usitumie spidi kubwa, maana unaweza ukakata mchanganyiko wako ukauharibu. Kwa hapa tunashauri kama unatumia mashine weke ile spidi. Kama hapo mashine yangu ina namba 1 mpaka 7 na hapo natumia namba 1. Kwa hiyo ni ile spidi ndogo kabisa, inachanganya vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Baada ya hapo, mwisho wa siku mchanganyiko wako lazima uwe mzito, uwe unang'aa. Hiyo ndo sifa ya mchanganyiko wako wa keki, lazima uwe unang'aa. Baada ya hapo tini naenda kubekia, nimeipaka Blue Band ili kuhakikisha keki yangu haitagandia kwenye tini au sufuria hiyo ninaenda kubekia. Na mchanganyiko huu sitapika keki peke yake, nitapika pamoja na cupcakes. Kwa hiyo nitaweka kiasi kidogo, na baada ya hapo kiasi kingine nitaweka pembeni kwa ajili ya kutengeneza cupcakes. Kumbuka unapoweka hivi oven yako unakuwa umeipreheat na unaweka keki yako. Baada ya hapo mnavyoona ni cupcake hizo, nazo naenda kuzipika pamoja na mchanganyiko wangu. Mwisho kabisa keki yangu nimeitoa, imekwisha iva. Ninavyoweka hiyo toothpick, nikitoa haishikani, keki yangu imeiva vizuri. Keki yangu ni laini, yani ile keki ambayo unakula ukila mdomoni hauhitaji maji au kinywaji, maana inakuwa yani inamung'unyika yenyewe mdomoni. Kama unavyoiona ni laini, ni nzuri. Kama umependa video yangu mpaka hapa, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kujiunga na channel yangu. Kama unavyoona na cupcake tayari zimeiva na zinaonekana vizuri, na keki yangu baadaye nilipamba ikaonekana hivyo. Asante kwa kuangalia video yangu, usisahau kulike, comment na kusubscribe, na karibu tena kwenye channel yangu.